Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, karibu sana katika SnS Sports, mkusanyiko wa habari za michezo zilizotokea duniani. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mwandaaji wa habari hizi ni Bernard Kubebeka. Chama cha soka nchini Uingereza FA kupitia andiko lake la wazi kimethibitisha kuwa Ivan Toney alibeti mara 13 kwamba klabu yake itapoteza, na mshambuliaji huyo wa klabu ya Brentford amebainika kuwa na uraibu wa kucheza kamari, yani betting. Ivan Toney pia alikiri kuwadanganya FA kuhusu kubeti, lakini pia kutoa taarifa za ndani za klabu kwa rafiki yake kwamba yeye ataanza kwenye mchezo fulani. Mshambuliaji huyo wa Brentford alipigwa marufuku kujihusisha na soka kwa miezi 8 wiki iliyopita kufuatia kukiuka kanuni za FA. Katika andiko lililoelezea sababu za mshambuliaji huyo wa Brentford kufungiwa kwa miezi 8, ilidhihirisha kuwa Toney alibeti mara 126 katika mechi za shindano ambalo klabu ya Toney ilikuwa ikishiriki au ilistahiki kushiriki msimu huo. Mara 16 zilikuwa timu ya Toney kushinda mechi 15 tofauti na Toney alicheza katika michezo 11. Mara 13 zilikuwa kwa timu ya Toney kupoteza katika mechi 7 tofauti kati ya Agosti 22, 2017 na Machi 3 mwaka 2018, lakini Toney hakucheza mechi yoyote katika hizo. Pia alimfahamisha rafiki yake kuwa angeanza mechi inayofuata mwezi Machi mwaka 2018. Toney alikiri kuwadanganya wachunguzi zaidi ya mara moja baada ya hapo mwanzo kukanusha kuwa alikuwa amebeti. Kulingana na waraka wa FA, kama Toney asingekubali mashtaka dhidi yake, FA ingemfungia kwa miezi 15, lakini kitendo cha kukiri makosa ndio kilimsaidia kupunguzwa kwa adhabu hiyo. Mwisho kabisa, FA pia iligundua kuwa punguzo kubwa la adhabu lililingana na uraibu wa kucheza kamari uliotambuliwa na mtaalamu wa magonjwa ya akili Dr. Philip Hopley. Wafanyakazi wanaotunza uwanja wa Liverpool wamempa James Milner zawadi maalum ya kumwaga kabla ya mechi yake ya mwisho akiwa na klabu hiyo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 37 amepewa kipande cha sehemu ya kupigia penalty pamoja na ujumbe wa maandishi yaliyosomeka: baada ya miaka 8 ya kuharibu sehemu yetu ya kupigia penalty, sasa ni wakati wa kuitunza wewe mwenyewe. Milner alifunga penalty 19 katika kipindi cha miaka 8 akiwa Liverpool. Milner alirudisha shukrani zake kwa kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, zawadi nzuri sana hii, sina pressure tena kutoka hapo, inabidi nikachukue mkasi wangu na rura ya pinki. Milner anatarajiwa kujiunga na Brighton and Hove Albion kwa msimu ujao baada ya kuitumikia Liverpool kwa miaka 8. Tukisalia Liverpool, mshambuliaji Mohamed Salah ametumia kurasa zake za mitandao ya kijamii kusema kuwa amefadhaishwa na kitendo cha Liverpool kushindwa kufuzu kwenye michuano ya klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Salah alisema kuwa nimefadhaika sana, hakuna udhuru kabisa kwa hili. Tulikuwa na kila kitu tulichohitaji ili kufikia ligi mabingwa mwaka ujao na tukashindwa. Sisi ni Liverpool na kufuzu kwenye mashindano hayo ni jambo dogo sana. Salah alimaliza kwa kusema, samahani, lakini ni mapema sana kutiana moyo na kupeana matumaini. Tumewaangusha sana mashabiki na sisi pia. Manchester United waliibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Chelsea na kuhakikishia nafasi ya kushiriki kwenye klabu bingwa msimu ujao na kufifisha kabisa matumaini ya Liverpool kushiriki kwenye michuano hiyo. Hii ina maana kwamba Liverpool watashiriki ligi ya Europa, huku mara ya mwisho kufanya hivyo ikiwa ni msimu wa mwaka 2015-2016. Arsenal wameutambulisha uzi wao rasmi utakaotumika kwenye mechi za nyumbani kwa ajili ya msimu wa mwaka 2023-2024. Jezi hiyo ya Arsenal imeundwa kukumbuka ari ya timu yao iliyochukua ubingwa bila kupoteza mchezo msimu wa mwaka 2003-2004 na baadaye kupewa jina la The Invincibles, lakini pia kuashiria mwanzo wa maadhimisho ya miaka 20 ya msimu huo uliomalizika bila kupoteza mechi ya ligi kuu. Jezi hiyo pia imehusisha nembo ya klabu pamoja na nembo ya Adidas, lakini pia michirizi mitatu yenye rangi ya dhahabu kwenye mikono ya shati. Mwisho kabisa ni rekodi ya ushindi mara 26, sare 12 kwenye zaidi ya michezo 38 katika msimu huo wa kihistoria imehusishwa kwenye jezi hiyo kupitia sehemu ndogo pembeni chini. Jezi hizo zinalenga kuendeleza mafanikio, maadili, ari na umoja wa kikosi cha mwaka 2003-2004. Nayo klabu ya Borussia Dortmund imetambulisha jezi zitakazotumika kwenye mechi zitakazochezwa uwanja wao wa nyumbani Signal Iduna Park kwa msimu wa mwaka 2023-2024. Jezi hiyo yenye rangi ya njano na nyeusi pia imehusisha taswira ya Signal Iduna Park ambao ni uwanja wa klabu hiyo, lakini pia muundo wenye kuonesha makaa ya mawe ikikusudia kukumbushia mizizi ya eneo la Ruhr lipatikanalo nchini Ujerumani. Kwa upande wake, nayo Ajax ya Uholanzi imetambulisha jezi zake mpya za ugenini kwa msimu wa mwaka 2023-2024. Jezi hiyo itakuwa nyeupe kama rangi yake kuu. Ni mara ya kwanza tangu mwaka 1988-1989 rangi ya jezi ya ugenini ya klabu hiyo kuwa nyeupe. Kabla ya hapo Ajax ilikuwa na utamaduni mzuri wa kuwa na jezi nyeupe ya ugenini, lakini kwa sababu ya kubanwa kwa sheria juu ya matumizi ya rangi hiyo haikuwezekana kwa muda mrefu kutumia rangi nyeupe kwa uzi wa ugenini. Tangu mwaka 2020-2021 Ajax imekuwa ikitumia jezi ya tatu, yani third kit. Hii iliwezesha kwa mara nyingine kutengeneza jezi za ugenini zilizotawaliwa na rangi nyeupe. Na kocha wa Napoli Luciano Spalletti amechora tatu ya kwanza baada ya kutoa ubingwa wa Serie A mapema Mei 4 baada ya Napoli kusubiri taji hilo kwa kipindi cha miaka 33. Spalletti amewahi pia kuzifundisha Roma, Inter Milan na Udinese, lakini ubingwa wa Serie A ameupata kwa mara ya kwanza na klabu ya Napoli na kuamua kufanya ushindi huo wa kukumbukwa kwa kuchora tatu yenye nembo ya Napoli pamoja na bendera ya Italia ikiwa na namba 3 kama idadi ya makombe ya Serie A ambayo Napoli wameshinda.